Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hoja nyingine inasema wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanapotumia mamlaka yao ya kuweka mtu mahabusu kwa saa 48 na 28 wazingatie sheria ya tawala za mikoa. Maelezo ya serikali kama nilivyoeleza huko nyuma, ni kweli sheria ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ya mwaka 97 inawapa mamlaka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kumweka mtu ndani pale inapothibitika anahatarisha amani. Naomba waheshimiwa wabunge tumsikilize sheria inavyosema, na waomba na huko waliko wanisikilize. Mtu anawekwa ndani kama amehatarisha amani, sio watu wanadaniana madeni huko, huyu hataki kunilipa, unampeleka kwa mkuu wa wilaya, unampeleka kwa mkuu wa mkoa, unamweka ndani.
Hotuba ya ofisi ya Rais hapa.
Wanadaiana, hawajahatarisha amani. Sasa kwa hiyo hilo la kwanza, mtu asiwekwe mpaka amehatarisha amani. Aidha, mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya akitekeleza sheria kinyume na utaratibu anaweza kuchukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na yeye mwenyewe kushtakiwa binafsi. Tumekemea hili jambo, tukakemea, tukakemea. Mwanasheria mkuu wa serikali hatomtetea mtu aliyovunja sheria makusudi kumweka mtu ndani bila sababu. Wazungu wanasema unlawful confinement. Umeshughulika na unlawful confinement, umetumia sheria hii vibaya, utapelekwa mahakamani na huyo uliomweka ndani, na mwanasheria mkuu wa serikali hatokuja kukutetea. Lakini namshukuru sana mwanasheria mkuu wa serikali. Sisi wengine tumeeleza kisiasa, mwanasheria wa serikali sasa ametoa waraka kwa wale wote waliopewa mamlaka ya kumweka mtu ndani. Kila mmoja ana barua ya mwanasheria mkuu wa serikali, na mimi amenipa nakala nayo ikieleza ni mazingira yepi mtu anaweza kuwekwa ndani, na ameeleza so emphatic. Moja, ujiridhishe kwamba ametenda kosa la jinai. Pili, uhakikishe kwamba asubuhi unaweka in writing, unaweka kwa maandishi kwa nini umemweka ndani. Na mimi nimesema humu ndani mara nyingi, government moves on paper. Hawa watu wengi hao wanawekwa ndani, kauli tu, weka ndani, weka ndani. Ukimwambia hebu niandikie, hebu niandikie, hawataki. Kwa hiyo sheria inasema lazima awekwe maandishi. Sheria inasema asubuhi yake afikishwe mahakamani. Lakini lingine nataka nimalizie kuwaomba wenzangu mwenye madaraka kama haya, utawala bora unasema kesi ikiwa mahakamani, DC hasikilizi, waziri hasikilizi, waziri mkuu hasikilizi. Sheria ya mahakama inasema mahakama ya chini uamuzi wake unaweza tu kutenguliwa na mahakama ya juu. Wenzangu wengine wamejiingiza katika matatizo haya, katika mambo ambayo tayari yalishahukumiwa mahakamani. Acheni, acheni, acheni. Hoja nyingine, je, serikali huwa inafanya utafiti na kuangalia athari za maamuzi inayoyafanya? Maelezo hapa ni kwamba serikali inafanya tathmini. Kwa mfano, sisi katika baraza la mawaziri hatuamui. Kuna kikao cha wataalamu wanakaa, kuna kikao kinaitwa IMTC, kikao cha makatibu wakuu wote, wao wanajadili mada ile, wanatoa ushauri, tunaletwa kwenye baraza la mawaziri. Mawaziri tunafanya maamuzi baada ya kushauriwa na wataalamu. Kwa hiyo nimtoe hofu ndugu yangu Msigwa, Reverend hayupo hapa, amekosa uhondo wa majibu yake, maana nilimwandalia yeye. Sisi hatufanyi maamuzi bila kutafakari. Tunatafakari, tunashauriwa, lakini sio hivyo tu, tunashaurika. Tukishauriwa na wataalamu, ndio maana tunawasikiliza.
Kumekuwepo na tuhuma dhidi ya usalama wa taifa kuratibu na kuendesha vitendo vya utekelezaji utesaji wa raia wasio na hatia, ikitolea mfano tukio la utekwaji wa mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji. Mwaka jana siku nahitimisha kama leo, nilikuja hapa na sheria ya usalama wa taifa nikakusomeeni. Jukumu la usalama wa taifa ni kukusanya habari na kuishauri serikali. Full stop. Mtu ameuawa ni kesi ya polisi, mtu amepotea ni kesi ya polisi, mtu ametekwa ni kesi ya polisi. Kwa hiyo nilikuwa nasema katika hili jambo tumekushalieleza, tusipake matope idara yetu ya usalama wa taifa. Hawa vijana wangu wanafanya kazi nzuri sana. Nilitoa mfano hapa siku moja, kiongozi wa upinzani, kiongozi kwenye upande wa pili wa chama cha upinzani, watu wamepanga kumdhuru, na mwenyewe mnajua. Vijana wa idara ya usalama wamefuata wakamwambia, mzee, tuondoke hapa, tuondoke, hawa watu hawana nia nzuri na wewe. Wakamtorosha. Hivyo badala ya kuwapongeza watu wananusuru maisha ya mtu, ndio sasa tunawapakazia Mohamed Dewji amepotea. It is a police case. Sheria ya usalama wa taifa nayo, nendeni mkasome, kazi yake ni kukusanya habari na kuishauri serikali. Kwisha. Kila nchi utakayokwenda utaratibu ndio huu. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa iwe huru na kufanya kazi bila ya kuingiliwa na mamlaka yoyote. Nasema hili jambo tumesema ni kweli kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Lengo kuu TAKUKURU ni kuhakikisha unakuwa ustawi wa utawala bora na kuondoa rushwa nchini. Ili kutekeleza jukumu hilo, kifungu cha 5 cha sheria iliyotajwa hapo juu imebainisha wazi kuwa taasisi hiyo iko huru na haiingiliwi na mamlaka yoyote. Kwa hiyo napenda kuunga mkono hapa matakwa ya msemaji wa kambi ya upinzani kwamba taasisi iwe huru. Niseme kwamba hivyo ndivyo sheria inavyosema. Pale mnavyoona kwamba sheria imepotoshwa, ni jukumu la Mtanzania yoyote, ni jukumu la mbunge yoyote kuiambia serikali kwamba hapa mmepotoka. Na sisi, mimi kama waziri mwenye dhamana ya chombo hiki, tutaunda tume, tutafuatilia kuona, na kama ikibainika kwamba kinachosemwa kipo, tutachukua hatua. Napenda niseme hivi, TAKUKURU kazi yake ni kukamata, TAKUKURU kazi yake ni kupeleleza. Anayefanya maamuzi mahakamani sio TAKUKURU. TAKUKURU kazi yake ni kupeleleza, ni kupeleka mashauri mahakamani, mengine moja kwa moja, mengine kupitia kwa mkurugenzi wa mashtaka. Lakini anayeamua kwamba yule mtuhumiwa anakosa au hana kosa ni hakimu au jaji anayesikiliza shauri hilo. Kwa hiyo nafasi ya kumtia mtu hatiani TAKUKURU bila ushahidi inakuwa haipo. Watendaji wa TAKUKURU wasiteuliwe na rais. Hoja hiyo imetolewa pia hapa. Maelezo ya serikali yako hivi: TAKUKURU wanafanya kazi kama jeshi. Rais wa nchi cheo chake kingine ni amiri jeshi mkuu. Watendaji wote wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea wanateuliwa na rais. Endapo bunge hili siku moja nitaamua kubadilisha sheria mkasema wawe nateuliwa na waziri wa utawala bora, ikipita mimi nitawateua, mimi mtumishi wa Bwana nitatenda kama Bwana anavyotaka. TAKUKURU itupie macho idara ya uhamiaji na uwekezaji kwani imegubikwa na rushwa na urasimu unaoathiri uwekezaji. Hii imetolewa na mbunge Liwale, ndugu yangu Chauka. Sisi hapa tunasema tu kwamba maelezo yake tumeyapokea, taarifa tumeipokea, Tutaifanyia kazi, tujiridhishe kama yaliyosemwa ni kweli au hapana. TAKUKURU imekuwa ikiwashtaki wafanyabiashara kwa kuwabadilishia makosa yanayohusu kiasi kidogo cha fedha na kuyafanya makosa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.